Naam, hujambo sana Zainab, tunakujia kwa njia moja kwa moja kabisa kutoka eneo hili la Maralal katika kaunti ya magatuzi ya Samburu, ambapo Zainab, tumekuja kufuatilia sherehe za kimataifa za mashindano ya ngamia katika sehemu hii ya Maralal katika kaunti ya magatuzi hili la Samburu.
Kwa ajili ya minajili ya leo na tumekuja. Asante sana watu wetu, tafadhali tufuate sheria ya watu wetu wa security, tufuate sheria tafadhali. Mheshimiwa Rais atakuwa pamoja nasi. Mheshimiwa Gavana wa Samburu ndiye anayeongoza hizi, kwa hivyo tufuate kila kitu ambacho tunaambiwa.
Kama ilivyo sasa hivi, labda nikikuwekea mambo paruanja ni kuwa shughuli zimeshamiri hapa, mbwembwe, matayarisho kuashiria tu kuanza kwa sherehe hizi za kimataifa ambazo zitaanza kirasmi kabisa hapo kesho mida ya saa 12 asubuhi.
Kwa niaba ya serikali tukufu nikiongozwa na Mheshimiwa Lati, basi ningependa kuwakaribisheni nyinyi wote. Asante sana Mheshimiwa Raphael Anayara ambaye ndiye waziri wetu tajika, asante la utani kwa kazi mzuri ambayo wanazidi kufanya.
Hapa tulipo ni katika eneo la Maralal na tayari tumeweza kuona kwa watu washaanza kufika, watalii wa humu nchini na vile vile watalii wa kimataifa, na vile vile tumeweza kuona baadhi ya viongozi wa serikalini ambao wapo katika eneo hili.
Watu wetu wa security na watambua sana. Kwa niaba ya serikali tumekuja hapa ili tuwatambue na kuweza kuwapanga watu wetu wa security. Pokeeni salamu yangu,
Ikumbuke kwamba sherehe hizi hazijafanyika kwa takriban miaka 3 kwa sababu ya msambao wa janga la COVID-19 ambao sasa ulisimamisha sherehe hizi ambazo zilikuwa zikiadhimishwa kila mwaka, lakini kwa sasa zimerejea na wakazi wa eneo hili la Samburu wamefurahi sana kwamba sherehe hizi zimeweza kurudi.
asante sana, nimewaona kazi mzuri mnafanya. Salute you, asanteni sana. Tutawapea maji, tutawapea allowance kidogo, basi tutumie pamoja. Wananchi watukufu, basi kwa niaba ya gavana wa Samburu ambaye ndiye mwenyeji wetu hapa, na wakaribisheni
Na hapo jana vile vile tuliweza kuongea na gavana wa kaunti ya Samburu ambaye ni Jonathan Lati, akaweza kutuelezea kuwa usalama umeweza kuimarishwa, na kama tulivyoona wakati ambapo tumeweza kuwasili hapa ni kwa usalama huo kusema kweli umeweza kuimarishwa.
Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndiye mkuu pia ya ulinzi wa Kenya, ndiye atakayeongoza hafla hii. Mheshimiwa Gavana wa Samburu ndiye anaongoza hafla hii, tufuate kulingana.
Maaskari wapo katika kila eneo kuhakikisha kuwa watalii ambao wanaweza kufika hapa ama wakazi ambao wanaweza kufika hapa wanaweza kuangalia na kufurahia mandhari na sherehe ambazo zitakuwa zikifanyika kuanzia hii leo jioni na kirasmi hapo kesho ambapo zitakuwa zikianza mida ya saa 12.
Namuona afande Lesis, asante sana utani kwa kazi mzuri mnafanya. Tutakuwa na Mheshimiwa Rais siku ya sasa ya Jumatatu ya Jumamosi.
Vile vile tumeweza kuona kuwa safari ambayo tumeweza kuitumia kuweza kufika katika eneo hili imekuwa ni shwari kabisa ikilinganishwa na miaka ya hapo mbeleni ambapo watu walikuwa wanachukua muda kama saa 10, saa 8 kuweza kuwasili katika eneo hili, lakini kwa sasa inakuchukua masaa machache sana kuweza kuwasili katika eneo hili ambapo ni kilomita chache tu kutoka Nairobi, kama takriban 320 hapo utakuwa umeshawasili katika eneo hili la Maralal katika kaunti ya Samburu, na anajiunga naye waziri wa kaunti hii ya magatuzi hili la Samburu ambaye ni waziri wa utamaduni, michezo na masuala yanayohusiana na vijana, aweze kutuelezea tu wanatarajia nini kiweza kufanyika katika sherehe hizi na nia yao ya kuweza kusherehekea ama kusherehekea sherehe hizi za mashindano ya ngamia ni lipi?
Mheshimiwa Gavana ataingia sasa hivi ili basi aweze kuadhimisha sherehe hizi. Namuona CC wangu Evelyn Lantano, asante sana waziri, naona washughulika, nimekuona waziri, asante sana. Namuona afande Ngoloni, asante afande kwa kazi mzuri mnafanya. Nawatambua kama msemaji wa serikali na pia kwa niaba ya gavana nawatambua kazi mzuri mnafanya. Lemboloni, asante sana mjomba, asante sana Lemboloni kwa kazi mzuri.
Tueleze. Karibu sana. Anaitwa Evelyn Lentano. Jitambulishe.
Namuona pia waziri.
Kwa majina ni Evelyn Lentano. Mimi ndio waziri wa jinsia, utamaduni, masuala ya vijana katika Samburu County.
Naam, asante sana. Tuelezee umuhimu wa sherehe hizi za mashindano ya ngamia.
Umuhimu wa sherehe hii ni kwamba ngamia watashindana na mwenye atafuzu atapewa zawadi. Alafu sana sana tuko na utamaduni, tunasherehekea utamaduni wetu tukiwa Wasamburu, Waturkana na Warendile. Tuko na kitengo ya kusherekea hiyo. Tuko na harusi itafanyika ya mama na mzee wataoana, so tuko na kitengo hicho, na pia tuko na wakimbizi wakimbiaji ambao watakimbia. Alafu pia tuko na baiskeli, mashindano ya baiskeli. Alafu tuko na baiskeli tunaita tricycle kwa wale walemavu. Kwa hivyo tuko na hiyo mpango kwa tamasha hii ya Camel Derby ambaye ni ya mataifa, it is international. Yes.
Na vile vile kwa Mkenya ambaye anataka kuwasili katika eneo hili, unamwambia nini? Aje afurahie nini kando na mashindano hayo ya ngamia?
Haya, kando na mashindano haya pia tuko na kwa hii uwanja wa Yare ambayo tuna hii tamasha ya Camel Derby, tuko na kitengo mahali ambayo tunaonyesha kazi ya kaunti yetu ya Samburu. Tuko na different tents, tuko na hema tofauti tofauti ya kila department. Kwa hivyo akuje aangalie, aone, aelimishwe ni kazi gani Samburu County inafanya, kazi gani imefanya for the last 10 years na kazi gani inatarajia kufanya kwa miaka ambazo zinakuja. Na pia tuko na partners wetu ambao pia wako na hema tofauti tofauti. Kwa hivyo hapa unakuja kusherekea utamaduni, unakuja kusherekea ngamia wakikimbia na pia kuelimika, kujua Samburu kwa jumla ni nini tuko naye, kwa sababu tuko na kitengo ya hiyo tourism ambayo tuna Tuko na Samburu National Reserve, kazi ambayo imefanyika pale inaonyeshwa kwa hiyo hema ya tourism. Alafu kwa hema ya hii yetu ya culture ama utamaduni, tuko na tamaduni zetu, tuko na artifacts zetu ambayo tunaonyesha pale. So ukuje ufurahie utamaduni ya Samburu, na ni tofauti tofauti, tuko na Turkana, tuko na Rendille, so si eti ni jamii moja. Hapa ni jamii yote imekinzana, na tuko na hii inaitwa cultural interaction. Yeah.
Asante sana. Naam, Zainab, kama ulivyosikia huyo ni waziri wa utamaduni, spoti na vilevile masuala ya vijana katika gatuzi hili la Samburu, akituelezea tu jinsi ambavyo wameweza kujiandaa kwa sherehe hizi za mashindano ya ngamia ambazo zinaanza kirasmi kabisa hapo kesho. Na vilevile tuliweza kujua kuwa kando tu na sherehe hizo, vilevile mida ya usiku ama jioni jioni kutakuwa na shughuli zingine nyingi sana. Kwa hivyo iwapo upo katika sehemu hii utakuwa unashuhudia mambo hayo, utakuwa unapata hadithi za kale, ukihadithiwa hadithi za eneo hili la Samburu, ikijulikana kuwa eneo hili vile vile linajulikana kuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kuweza kufuatilia masuala ya angani, kuweza kuangalia anga lilivyo. Kwa hivyo angalau ni jambo ambalo amekuwa akilitumia katika mambo mengi, ikisema kuwa alikuwa akitazama kuweza kuona mwezi unatokea mida gani, mwezi basi ukiweza kutokea ikifika tarehe 4, 6 ama 8, basi wanaanza kupanga sherehe zao. Kama alivyosema, kesho tutakuwa tukishuhudia ndoa ambayo itakuwa ikifungwa mida ya saa 12. Atahakikisha kuwa vile vile tutakuwa hapo kuweza kushuhudia moja kwa moja na vile vile kuweza kuwajuza watazamaji wetu. Naam, Zainab, tutakita hapa kambi kwa siku hizi tatu kuhakikisha kuwa watazamaji wetu wanapata yote atakayotokea, na ikumbukwe kwamba sherehe hizi vile vile zitakuwa zikihudhuriwa na waziri wa utalii ambaye aliweza kubadilishwa hapo jana, ambaye ni Alfred Mutua. Anatarajiwa aweze kuwasili katika sherehe hizi ama tamasha hizi za mashindano ya ngamia pamoja na wakuu wa serikali wengine ili kuweza tu kuonyesha umuhimu wa kuhifadhi na kuendeleza tamaduni zetu za Kiafrika.